Kuna changamoto zilizopo katika mkoa huu. Kwa mfano Solwa, najua kuna changamoto ya mahitaji ya vifaa tiba na watumishi katika vituo vya afya vya Tinde, Sumaye na Nindo. Nitavishughulikia hivyo. Lakini pia kuna malalamiko ya wachimbaji wadogo wa dhahabu kijiji cha Mwakitolyo kuhusu tozo ya shilingi 100,000 kwa mwezi na serikali ya kijiji nje ya tozo zingine zilizowekwa kisheria. Nataka mbunge na viongozi wa serikali mkalishughulikie hili. Lakini kuhusu Solwa pia kuna swala la mradi wa maji Mwakitolo kutekelezwa chini ya kiwango. Mkandarasi Haren Construction Company Limited alipewa bilioni 1.4, ilikuwa akamilishe Juni 2020. Kwa sasa amefikia 60% tu. Huyo kandarasi kamwambieni akamalize mradi huu. Asifikiri kwamba ninagombea siwezi nikachukua hatua. Bado hata sasa mimi ni rais, naweza nikachukua hatua yoyote hata sasa. Kwa hiyo kandarasi huyo ambaye ni Harem Construction Company akazingatie masharti ya mradi na akamilishe mradi. Watu wa Solwa wanahitaji maji. Shinyanga mjini kuna malalamiko ya watumishi waliopunguzwa kazi Shireku mwaka 2018 kutolipa mafao yao. Malalamiko pia ni ya watumishi waliopo kutolipwa mishahara yao kwa muda mrefu. Ninajua wahusika wameelewa. Hapa mjini pia kuna malalamiko ya wananchi dhidi ya mkurugenzi wa manispaa Shinyanga kubadilisha umiliki wa vibanda vilivyopo stendi ya zamani, soko kuu na soko la Kambarage bila kuwashirikisha wamiliki wa awali kwa kukiuka masharti ya mkataba kwa kuwapangisha watu wengine. Nataka hili Katambi ukalishughulikie. Nataka hili Katambi ukalishughulikie, na mkurugenzi akaanze kulifanizia marekebisho mara moja. Hapa Shinyanga pia kuna maombi ya wananchi, wanataka kiwanda kifufuliwe, kiwanda cha nyama kilichopo Old Shinyanga, ili vijana wapate ajira baada ya kampuni iliyobinafsishwa Triple S Beef Limited kushindwa kukiendesha tangu mwaka 2014. Nimelipokea. Lakini pia hapa kuna malalamiko ya kutokukamilika kwa barabara ya Ndara Negezi kutokana na kutokuzingatiwa kwenye mpango wa TARURA. Shinyanga oye! Nasema uongo jamani, ndugu zangu? Ili mniachie mimi. Na ninataka mheshimiwa mkuu wa mkoa, uko hapa mkuu wa mkoa? Simama tu hapo. Nataka meneja wa TARURA pamoja na TANROADS waliopo waanze kulipangia mpango, walete budget na fedha zitapatikana, nitazitoa za serikali kwa ajili ya barabara hili. Na wewe Katambi ukichaguliwa, hii ndiyo iwe kazi yako ya kwanza kunikumbusha. Usije ukachaguliwa halafu ukajisahau. Lakini pia Shinyanga mna malalamiko Ya kutofanyiwa matengenezo madaraja ya Mwamaguri na Galamba baada ya kuharibiwa na mvua. Lakini pia kutokukamilika kwa maabara ya shule ya sekondari ya Korandoto. Mambo haya yote yanatakiwa kushughulikiwa. Mimi ndugu zangu, mlinichagua kwa ajili ya kutatua kero. Nataka niwaahidi haya nimeyasikia. Kuna kutokukamilika pia kwa ujenzi wa barabara ya Nkorandoto Mwangongo kilomita 1 kwa gharama ya milioni 528 chini ya Junior Construction Co Limited. Hadi sasa mkandarasi amelipwa 12 milioni tu na ujenzi umefikia 40%. Serikali imlipe kandarasi ili amalize hii barabara. Na hii ni jukumu la manispaa yetu, wana fedha za mfuko wa barabara. Nataka Katambi utakapochaguliwa, kitu kingine ambacho ukakiangalie sana ni matumizi ya ovyo ya fedha za mfuko wa barabara ambazo huwa zinatumwa kwenye manispaa na hazifanyi kazi. Kishapu napo kuna malalamiko ya ardhi, ombi la ofisi ya TRA, ombi la kujengewa zahanati, ongezeko la wahamiaji haramu na kadhalika. Ninachotaka kusema ndugu zangu wa Shinyanga, mengi tumeyafanya, lakini yapo pia baadhi ya mengine hatujayafanya, na tunataka tuyafanye mengi zaidi, na ndiyo maana tunasimama hapa kuwaomba kura. Mimi ninaamini mkitupa tena kipindi kingine cha miaka 5 tutafanya makubwa sana, tutafanya makubwa. Shinyanga naifahamu, naifahamu sana, lakini pia ndugu zangu wa Shinyanga ninawapenda sana. Changamoto zipo nyingi, hata changamoto za kulipa mazao ya pamba ni kwa sababu soko la mwaka huu lilishuka bei, lakini tumeshatoa maagizo fedha zitolewe ndani ya serikali zikalipe wale wakulima waliokuwa wamebaki hawajalipwa pamba. Changamoto zote ndugu zangu huwezi ukazimaliza kwa siku moja. Hayupo mtu wa kumaliza changamoto zote. Nyerere alikuwepo akatuletea uhuru, amefanya kazi ya miaka yake 27 bado hakuzimaliza changamoto. Akaja Mzee Mwinyi amekaa miaka 10, alitatua aliyoyaweza, mengine hakuyamaliza. Amekuja Mzee Mkapa amekaa miaka yake 10, ameyatatua aliyoyaweza, mengine hakumaliza. Amekuja Mzee Kikwete amefanya miaka yake 10, ameyatatua aliyoyaweza, mengine hakuyamaliza. Na mimi nimekuja nina miaka 5 tu. Msinipime kwa miaka 5, mnipime kwa miaka 10 ili mjue utendaji wangu ukoje. Kwa wale wanaotoka Ziwa Victoria wanafahamu meli zote zilikuwa zimetulia kule. Wazirankende wanafahamu. Leo tunafufua hizo meli zote zaidi ya 5, na tumenunua meli kubwa zaidi ya bilioni 152. Lakini mtu mwingine anaweza akaja akasema haya yote ni ovyo. Watu walizama mle zaidi ya watu 1000. Tangu izame meli ya MV Bukoba hatukuweza kununua hata boti. Tumejitahidi kwa makusanyo ya fedha za Watanzania, tumelifanya hilo. Mtu atasema haya yote ni zero. Mimi nimekuwa waziri kwa miaka 20. Nimefanya katika kipindi cha Mkapa na nimefanya katika kipindi cha Kikwete. Ninafahamu. Bahati nzuri niliwekwa kwenye wizara ya ujenzi, baadaye wizara ya mifugo, baadaye wizara ya ardhi. Nilijifunza matatizo ya Watanzania wengi.
Programu hizi zinazofanyika, barabara ya Mwigumbi, barabara ya wapi, nimeshiriki. Ninafahamu changamoto za Watanzania. Leo tunajenga viwanja 11 vya ndege. Tumeshanunua ndege 11. Siku za nyuma kuwa na ndege ilikuwa ni miujiza. Tumenunua ndege kwa keshi. Mtu mwingine atasimama atasema, kwa nini tulinunua ndege kwa keshi? Kwa nini hatukukopa? Sasa kipi kizuri? Ununue kwa keshi au ukope halafu ulipe na faida? Kama unazo za keshi, kwa nini uzisubiri? Uzitumie kufanya nini? Na ndiyo maana hata katika bajeti ya mwaka huu, katika miaka 5 inayokuja, tunanunua ndege zingine 5, na moja itakuwa ya mizigo, ili nyama zetu ziwe zinasombwa zinapelekwa Ulaya, ili maua yetu yawe yanasombwa yanapelekwa Ulaya. Kwa sasa hivi katika magonjwa haya tumetumia ndege kusomba madawa. Huo ndio utajiri wa nchi. Tumeyafanya haya katika kipindi cha miaka 5, tunanunua ndege 11. Kwa nini msitupe tena miaka 5 mingine tukafanya maajabu?